Ijue safari ya maisha. Mwandaji wa makala hii anaitwa Private Detective. Jina langu naitwa Aligdex. Maisha ni safari ndefu, kila mtu anajua. Urefu wa maisha hautokani na umri mrefu ambao umeishi, bali utatokana na hatua unazozipitia mpaka kufikia unapopataka. Kama zilivyo safari nyingine, katika maisha nako kuna abiria wengi tu na usumbufu mkubwa, hasa katika magari ya umma. Lakini kwa wale wenye magari yao, basi wao huwa miguu juu na huwasha AC. Wanajinafasi hawa, wao hawalalamiki kwa ghasia za abiria, mazogo ya makonda na usumbufu wa kushushwa vituo wasivyovitaka. Lakini inawezekana na wao walikutana na haya, ila wameamua kununua magari yao baada ya kuvumilia, kujitahidi na kujituma. Sasa tuwaache hawa, maana hawa tuliowazungumza safari yao ni fupi sana. Sasa tuje na hawa ambao safari yao ni ndefu kuliko hata season za Kihindi, maana sijui inapati ngapi. Hawa ndio wale kina sisi ambao hata ada ya shule haimalizi. Kila kazi umewahi kufanya kasoro ushoga, hununui nguo na ice cream hadi sikukuu. Kwa staili kama hii ndo tunasema maisha ni safari ndefu. Ila hekima na busara ni mambo yatakayokuwezesha kuishi sehemu yoyote ile. Elimu na uwerevu ni mwangaza wakati giza liingiapo katika safari yako. Changamoto na matatizo ni barabara katika safari yako, na wakati mwingine huwa ni daraja la kuvuka sehemu moja kwenda sehemu nyingine katika maisha. Maumivu na suluba ni kovu zinazotokana na shida na matatizo unayoyapitia, huku zikitoa ishara ya kupoa. Uvumilivu na subira ni dawa ya makovu ulionayo katika mwili wako. Masimango na kudharauliwa ni matope katika safari yako ya maisha. Jitihada na maamuzi sahihi ni maji ya kusafisha matope yako ili uwe msafi huko unapoelekea. Woga na kujiogopa ni tabia zinazokukwamisha usifike unapopataka. Jitihada na maamuzi sahihi ni nguzo kuu ya kufika sehemu yoyote unayotaka katika safari yako. Uongo na unafiki ni tabia zitakazokunyima uhuru na uaminifu katika maisha yako. Ukweli na uaminifu ni ushindi tosha katika safari yako. Imani na maombi kwa Mungu ni silaha tosha kwa kila adui katika safari yako. Mafanikio ni hatua ya mwisho ya maisha yako, wakati furaha ndiyo kituo cha mwisho katika safari yako. Fahamu, kufanikiwa sio mwisho wa changamoto katika safari yako, bali ni mwanzo wa kujiandaa na kukabiliana na changamoto mpya. Msemo maarufu kuliko yote unaoendana na hili, graduation just beginning is just a way for preparing for new challenges. Hii ina maana kila unapopata mafanikio, basi unapaswa kujiandaa na changamoto mpya, kwani mwisho wa daladala ndio mwanzo wa bodaboda. Mwandaji wa makala hii anaitwa Private Detective. Jina langu naitwa Aligdex.